Tuko hapa katika mkoa wetu wa Lindi kwa ajili ya kufanya kikao na wadau wetu. Wadau kwa maana ya wale tunaowahudumia, tunaita washitiri, lakini pia na wale wanaotupatia vipuri, vilainishi na vitendea kazi mbalimbali ili kufanikisha shughuli zetu. Tunafanya vikao vya aina hii kwa ajili ya kuendelea kupeana mrejesho baina yetu na wateja wetu na wadau wetu kwa ujumla, ikiwa ni mwendelezo wa jitihada zetu za kuboresha utendaji kazi wa wakala wetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawezesha wateja wetu na serikali kwa ujumla kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi bila vikwazo vyovyote. Kwa hiyo huu ni mwendelezo tu. TEMESA iko katika kufanya mabadiliko na lazima tuwashirikishe wadau wetu katika kujua maeneo gani tuzidi kuyaboresha, lakini pia kupata mrejesho kwa maeneo ambayo tayari tumekushaanza kuyafanyia kazi. Kwa kama mlivyosikia wenyewe, mjadala bado unaendelea, lakini tumepata mrejesho wa kutosha na tutaendelea kuboresha kadri. Kwanza kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita kwa ujumla kwa uwekezaji mkubwa ambao wanaendelea kufanya TEMESA. Nyuma yangu hapa mnaona vitendea kazi vya aina tofauti tofauti. Hivi sio Lindi tu, vimenunuliwa na vimesambazwa kwenye mikoa yote 26 ya nchi hii. Lakini pia karakana zetu zinaendelea kufanyiwa ukarabati mkubwa na watumishi wetu wanaendelea kupatiwa mafunzo. Hii yote ni katika kuboresha huduma na utendaji wa wakala. Sasa hatuna sababu ya kurudi nyuma. Uwekezaji huu unaofanyika na dhamira ya dhati ya serikali yetu ni kuona kwamba TEMESA inakuwa bora zaidi na inakuwa inachangia pakubwa zaidi katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo hatuwezi kurudi nyuma, hakuna sababu ya kurudi nyuma. Nawakaribisha katika TEMESA mpya, TEMESA ambayo inafanya kazi kisasa kwa vifaa vya kisasa na vitendea kazi vya kisasa kama mnavyoviona hapo nje, amini hapo nyuma yangu. Lakini pia TEMESA ambayo inataka kubadilika na kuishi matarajio ya mteja wake. Sio TEMESA kwa mujibu wa sheria, ni TEMESA inayotaka kumridhisha mteja ili aweze kufurahia huduma anayoipata. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba waendelee kutuamini, waendelee kufanya kazi na sisi, na sisi tunakuja kivingine kabisa kuhakikisha kwamba wao wanaridhishwa. Na sambamba na hilo pia niendelee kuwaasa kwamba na kuwasihi kwamba walipe mkazo swala la ulipaji wa huduma tunazowapatia wale ambao wana sita sita. Ni muhimu sana wao kulipa kwa wakati ili hatimaye na sisi tuweze kulipia zile vipuri tunavyotumia na pande zote ziweze kuenenda katika namna ambayo inatija. Zabuni aridhike kwamba analipwa, mteja naye aridhishwe na huduma tunayompatia. Ndio.